Inadaiwa kijana Richard aliletwa na shirika binafsi la Cheka Nao kutoka Mwanza na kufika Geita kuanza kuwatafuta wazazi ama mahali anapoishi, na alifika eneo la Geita Compound ambapo kwa mujibu wa Richard alisema anasoma shule ya msingi Geita. Ibidi wafuatilie pia shuleni ili kuweza kupata taarifa zake zaidi.
Akamuuliza jina, akamueleza, akatafuta kwenye kitabu chake akakuta hayumo. Mtoto baadaye akasema yeye kwao ni Katoro. Ikaonekana kumuuliza Katoro, kuuliza wazazi hawasemi. Ikaonekana warudi naye, wakarudi naye Mwanza.
Baada ya hapo hawakujua taarifa zake mpaka siku moja watoto waliokuwa wanachunga mbuzi wakamkuta amelala njiani, ndipo wakamchukua na kumpeleka nyumbani.
Unaendeleaje bibi?
Endelea vizuri tu.
Bichi yupo?
Yupo.
Aisee, nimekuja kuwasalimia leo.
Maria Pasco ndiye aliamua kukaa naye kipindi chote wakati juhudi za kuwatafuta wazazi wake zinaendelea. Anabainisha alikuja akiwa anaumwa, wakamtibia hadi sasa ana nafuu.
Nikasema huyo mtoto ni wa nani jamani? Nikakaa naye hapa. Kufika jioni akakimbia kule nyuma. Kaanza kutapika kutapika baada ya kula chakula. Kaanza kutapika. Sasa huyu mtoto anaumwa. Nimekaa naye, nimekaa naye baada ya siku 2 kuona mtoto anaanguka kifafa. Nikaenda ustawi wa jamii nikamwelezea huyu baba. Nikasema huyu mtoto niliyomwokota jamani anaanguka kifafa. Naomba nisaidie. Sasa utanisaidiaje? Huyu kijana kaandika barua. Nikaenda pale hospitali wakanipa dawa.
Anatamani sana wazazi wapatikane, kwani kwa sasa Richard hataki kusikia chochote zaidi ya wazazi wake. Lakini ukimuuliza Richard historia yake walau majina ya wazazi, anafahamu jina moja tu na hana kumbukumbu nzuri ya kujua alipotoka.
Mama yangu anaitwa Shemsa. Baba yangu anaitwa Msanga hivi.
Nani?
Msanga hivi.
Msanga.
Msangia.
Msangia. Maria amesema hana uwezo wa kumtunza kwani msaada unaotegemea kwa sasa ni kwa afisa ustawi wa jamii ambaye amekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha mtoto anapata matunzo.
Na baba yake na yule bado wanamsaidia. Kwa hiyo tunasaidiana hivyo, sina msaada wowote. Wanasaidia hawa kama yeye anapenda chai, anapenda chapati, anapenda vitu vizuri vizuri. Sasa mimi sina ndavitoa.
Mmoja wa wafanyakazi wa shirika la Cheka Nao amefika hapa kujiridhisha kama anamfahamu mtoto huyo, lakini katika kumbukumbu zao hawamtambui.
Kwa kumtambua tu kwa kumwangalia sura, nimemwangalia hatokei Cheka Sana.
Afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Geita Cuthbert Byabato ameomba kwa yeyote atakayemfahamu Richard awasiliane naye kwa njia ya simu.
Namba 0769 80 26 64. Naamini tukishirikiana tunaweza kumfanikishia kumfikisha kwao, maana yeye anachokihitaji zaidi ni kufika kwao na kuwaona ndugu zao.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.